Kishia kabisa na hakikishia media zote yani. Au sio?
Eh, eh.
Yaani Harmonize, narudia tena, ni Harmonize. Mimi nakuhakikishia Harmonize kuvaa kwa, yani mimi naweza nikamwelekeza jinsi gani ya kuvaa.
Kuna sababu zote za kucheka ya. Ehe.
So unajua wengine ni manyumbu tu.
Eh?
Wengine ni manyumbu tu wala kuoji.
Yeah.
Hawezi kufua mfunuo yani.
Toboi.
Yaani atoboi babu.
Eh? Cheka baba, kuna sababu za kucheka, cheka.
Atoboi babu, mimi nakuhakikishia kabisa atoboi. Nikuhakikishia kabisa na hakikishia media zote yani. Au sio?
Eh, eh.
Yaani Harmonize, narudia tena, ni Harmonize.
Bana, tumeona show mbili kubwa sana weekend hii hapa. Tumeona kwa Harmonize pia amekiapenisha sana Mtwara pia, alafu tumeona kwa DiamondPlatnumz pia ambaye wewe pia umemshuhudia live, au sio?
Yes. Yes.
What's your take? Tupe uchambuzi wako kidogo kuhusiana na hizi show mbili kubwa ambazo sasa hivi zinaanza kulinganishwa mitandaoni pia.
Kwanza bana DiamondPlatnumz huwa bahatishi brother. Unajua kuna mtu anafanya kitu afu abahatishi. Sasa DiamondPlatnumz huwa abahatishi yani kwenye kazi zake yani.
Yeah.
Anafanya perfect performance yani. Yaani reality mtupu. Sasa huyu mwingine Harmonize amepanic. Yaani unajua kuna vitu vingine mtu anapanic yani mpaka unajua kuna baadhi ya vitu vingine mtu anapiga cover back cover lakini hazingiliani, unajua ile. Hazingiliani. Angalia na kijana wake yule pale. Sasa unavua kipusa unatupa chini. Unabaki na box au mwenzetu sio riziki babu. Hatuulizane, hatu mtu tuulizane babu. Wewe unavua kipusa unabaki na boxer. Jua in the stage ndani ya umati. Alafu isitoshe iko kwao. Unabaki na boxer. Unamaanisha nini? Au mwenzetu sio riziki.
Tatizo.
Hilo ni tatizo babu.
Tatizo.
Hilo ni tatizo kabisa. Au ni manyumbu tu, wana force force tu wanajirusha rusha, wanajirusha rusha. Mbona angalia perfect zake, anamfanya performance ambayo sio kitoto. Mpaka sasa hivi naongea na nyinyi lakini sauti bado ifanye nini? Kwa vibe yani.
Sema kuvua kubaki na boxer si ubunifu.
Babu sio ubunifu babu. Hamna. Boxer ukiwa uko ndani na wife au kuna mtoto mzuri ni sio ile. Ndio boxer na anavaa mazingira au mtu kadhaa bafuni kuoga au sio? Au kiachilia mbali taulo boxer. Sio boxer mbele ya umati wa watu, yani amejizaraulisha vibaya mno, yani ameweka chafu mbaya yani. Yani si yeye si bosi wake wote chafu mbaya tu. Yani hamna kitu babu. Yani siona kabisa talent yote siyaona. Mondi amefunika kuanzia mapokezi. Hivi unajua Mondi DiamondPlatnumz yani Kahama nzima boda boda, bajaji wamekunywa mafuta.
Hatari.
Tena fulu. Sio maelekezo tu ya makona kona manini na manini. Ndio maana DiamondPlatnumz yani ukimzungumzia Diamond vibaya hapa Kahama ni babu anaweza watu wakakugongesha mjomba. Yani sio kinyonge yani. Unajua DiamondPlatnumz yani so yani yule ni sio ni muhimu ni muhitaji yani. Unajua kuna unajua yani napenda kumuita yani DiamondPlatnumz yani yani mpaka nini furaha ambayo iko ndani ya moyo wangu. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine vina yani kama inaniuma vile afu inani yani ni furaha.
Noma sana.
Unajua kuna baadhi fulani ya vitu fulani ambavyo unakuwa unaongea mpaka ndani ya moyo unasikia furaha tu.
Okay.
Ndio Diamond, yani ndio DiamondPlatnumz yani.
Sasa sema show zote tumefuatilia bana. Kitu gani umekipenda kwenye show ya Harmonize?
Yani sijaona tayari hata ni 0.0.
Eh?
Yani ni kwa mimi yani ni 0.0. Yani mimi nakuhakikishia kabisa. Sasa unajirusha rusha ovyo ovyo uendi kwa step juu ya stage mpaka unakuja kuzalilika, unaanguka chini, babu vipi? Babu vipi? Unakuja kuja unajirusha rusha tu mapaniki yako, unakuja kumletea paniki zako nani? Usije kushindana na upepo sio pimika. Mtu kufunga viewers bilioni 1 Afrika nzima. Sasa unaweza ukaforce nao. Yaani Mondi mimi nilichukua nataka kumwambia DiamondPlatnumz. Da. Kwanza asipende kuwajibu wa manyumbu madogo madogo haya. Yaani DiamondPlatnumz ni logo nyingine kabisa. Ni international. Sasa sio kwa yani sio yani asi kwanza nawafuatilia hawa. Hebu wawache. Wasidi sio unajua nyimbo za taarabu hizi. Nyimbo za taarabu ni mambo kama majungu majungu, mambo ya kike kike.
Sasa.
Sasa Mondi anaga mambo ya namna hiyo. Mondi na appreciate sana kwa sababu yale anafanya kitu kwa kujiamini. Na anajua anapotoka wapi anaenda wapi.
Sasa.
Sio fananisha na manyumbu nyumbu wala panya wametoka Mtwara huko wavamia mji mjomba, afu bahati umemsaidia huku na huku kuna huku kuna huku kaja kuvimba eti na anataka kuvimba yeye chura.
Sema kuanguka stejini si ajali kazini.
Sio ajali kazini babu, ile ni panic. Unajua kuna kupanic babu, sio ajali kazini, ile ni panic.
Eh?
Unajua upanic sana yani unaona kama dunia yote ni ya kwako. Hii ni mbaya babu.
Eh?
Pamoja ni Mondi anafanya performance lakini mjomba angalia anaenda step by step. Yaani ni step by step mister. Sasa mpaka kijana unafikia tu unasaula unaweka chini. Babu why? Yeah, unabaki na boxer why?
Babu hamna hicho kitu. Yaani you never nothing, you never mister.
Neno moja kwa kitengo cha ubunifu cha Konde Gang. Sababu ndo amebuni pale ule ubunifu ule.
Ule sio ubunifu. Mimi nikwambie kitu brother. Sema mimi do sina. Do nini? Do ni pesa.
Pesa.
Mimi nakuhakikishia Harmonize kuvaa kwa. Yaani mimi naweza nikamwelekeza jinsi gani ya kuvaa. Nikuhakikishia kabisa, na nahakikishia media zote yani. Au sio? Yaani Harmonize, narudia tena, ni Harmonize. Yaani anavimba kwa sababu na hivyo vijisenti vyake. Lakini tuseme tuassume mimi yani niko kwenye Logo Talent, niko kwenye WCB.
Yeah.
Hawezi kufua mfunuo yani.
Toboi.
Yaani atoboi babu.
Eh? Cheka babu, kwa sababu za kucheka, cheka.
Atoboi babu, mimi nakuhakikishia kabisa atoboi.
Bali mwanangu, sema cheka mwanangu, mko na mic pale waone pale kamera pale.
Babu.
Cheka mwanangu, kama cheka, cheka mzee wangu. Una sababu zote za kucheka ya.
Is that? So unajua wengine ni manyumbu tu.
Eh?
Wengine ni manyumbu tu wala kuoji.
Mzee wangu na sababu ya kucheka kama shingapi wasikule poa, sio issue kidogo, sio swala dogo.
Babu aka nikamtaji hata huyu nyumbu mwenyewe ana.
Eh?
Hata huyu nyumbu mwingine ana. Aka nikamtaji mjomba, si unajua?
Zimelala ngapi hapo?
Babu nilijichanga mjomba. Si unajua mtu kishamkubali kutoka kwenye damu.
Eh? Eh.
DiamondPlatnumz, yani nimemkubali kutoka kwenye damu.
Eh.
Yule ni yani ni upepo, yani ni upepo usiopimika babu. Unajua kuna watu wengine ambao ni yani ni tsunami babu yani.
Eh. Eh.
DiamondPlatnumz yani usimpimanishe na nyumbu. Yani nitaka kuzungumzia kwanza kitu kimoja kwanza.
Mhm.
Nimekuja kugundua Nasibu Abdul ana vita kubwa sana.
Eh.
DiamondPlatnumz ana vita kubwa sana.
Eh. Mhm.
Yaani mimi niliwahi kutekwa brother.
Mm.
2019 kama sikosei, kwa sababu unajua kuna wakati nimepewa mkataba ile pikipiki ile pale.
Mm.
Haina hata miezi miwili. Tukashangaa tu imepostiwa DiamondPlatnumz anakuja kupiga show Kahama ndani ya Idimosi.
Mhm.
Kiingilio kiandikwa wala nini. Huku na kule nikasema kimewaka. So unajua mimi nakubalika sana hapa mazingira kama.
Eh.
Vibe lile, sio ile vibe babu, nikaanza kuruka mbele ya washikaji, mwanangu DiamondPlatnumz anakuja. Anakuja kama niko, kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanapondea, ni unajua lazima wengine wanakunja hapo, ukishangaa mzee baba anatupia madini babu, si unajua hapo ukishangaa boda boda, si unajua maelekezo.
Kinamna gani? Mm. Mhm.
Au kuna huku si ile lile kaja mtu wa Mondi nipeleke Mwime mgodini kule.
Mhm.
Nipeleke Mwime basi poa. Shilingi ngapi? 3000 tuzetu. Kwa hiyo babu sio kwa mtumwa babu, si huku na huku. Tufika katikati mazingira ya mbele hivi. Shanga jamaa amelichomoa vice babake amenipiga kwenye amenipiga ngeta babu huku na huku, yani niliruka vibaya mno. Na pikipiki sasa kuweza kunifanya nini? Kunipiga ile vice sasa kuweza. Sasa nikapiga kelele, oh jamani wananiua, wananiua. Umeona? Sasa ile nikasema kuna nini babu? Sasa kuja kufuatilia kwa chini chini. Ilikuwa nataka kunipoteza babu kwa kumshabikia sana DiamondPlatnumz. Kwa hiyo nikaona inaweza kaja kanikosti, unajua kwenye mazingira fulani ambayo ni mtu unatokea kumpenda yani.
Noma sana.
Sasa huyu ni brother wangu yani.
Mm.
Huyu ni brother wangu yani, ni nondo hiyo, sioni nimekaa hapo babu. Ni nondo mjomba.
Mhm.
Sasa akasema kwa nini Brother unapoenda sehemu yoyote utafanya nini?
Mm.
Anaku appreciate.
Mhm.
Na kama sio case nini? Hamna noma. Nikasema basi off good. Siakaa kuna huku basi. Ndio tukasikia sasa hili tamasha tena la DiamondPlatnumz anakuja kuzindua nini? Tigo hapo. Kubwa lao, si unajua?
Mm. Au sio?
Akanipigia simu. Wa brother, wa taarifa ya Mondi, akasema taarifa ya Mondi mimi ninao. Sasa fanya mafikirio nitumie nauli, nije nikusimamie. Kweli bana nikamtoa Mbeya babu.
Sawa sawa. Huyu mwana katoka Mbeya huyu.
Unaona? Tukasite babu hiyo.
Eh?
Mbeya akaja mpaka hapa kwa sababu huaga anaishi kwa auntie huko.
Eh.
Tuka Mbeya akafika mpaka hapa nini, kufika hapa akasema brother, issue mimi nitasimamia kwa sababu najua una wapinzani wengi. Na ndio maana wewe mwenyewe kama uliona ile vibe lile.
Mm.
Ningekuwa kama mimi yani baza.
Mm.
Ningechanua vitu vyo.
Vitu vyote.
Afu nikasema hapa lazima ni appreciate brother.
You've been ghosted.
HAS_BILLION.
Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, Ghosted.
HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.